E bana, mambo vipi watazamaji wa Temeke Yetu TV, kama ilivyokuwa kawaida, kipindi hewani ni Eka Eka za Mtaa, na hapa tuko maeneo ya Mbande Kisewe. Tumekuja kuwatafuta wasanii wa kizazi kipya ambacho wanajishughulisha katika swala la kufanya sanaa ya mziki na uigizaji, na hapa tumekutana na msanii ambayo anaimba na pia anafanya swala la uigizaji. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki tukamwelewe maisha halisi ya msanii huyu. E bana, mambo vipi?
Fresh basi.
Kwa majina unaitwa nani
Kwa majina naitwa Naili Favor, ndo jina langu kamili.
na jina la usanii?
Ndo ile tu Naili Favor.
Kwanza kabla hatujaanza interview full, hebu tupe kionjo kidogo bwana.
Mwenzako naogopa, naogopa kumizwa na mapenzi, naogopa, naogopa kipenzi, usije ukaniliza we mwaya, mimi nakupenda na si unajua, hasa kwa nini unatenga? Moyo wangu mdogo si ukomaze.
E bana, inatosha, e bana, inatosha. Sasa unaweza ukatuelezea jinsi gani mziki wako ulipoanza mpaka ulipofikia,
Mziki nilipoanza kidogo na watoa kidogo, maana nilikuwa bado nipo shule ya msingi, niko kama darasa la tano hivi ndo nikaanza maisha ya mziki, lakini bado napambana pambana hivi hivi mpaka hapa nilipofikia, namshukuru Mungu.
na labda kuna nyimbo ngapi ushafanya ziko oti ama
Nyimbo zipo, lakini bado kuna mambo hayajakaa sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo sijaviweka sawa, lakini katika miezi miwili mbele kila kitu kitakuwa sawa.
na hapo ulipo labda una vipaji vingapi tofauti na uimbaji?
Mimi kipaji kingine mwigizaji, nacheza filamu, ndo kazi zangu, nafanya huku nafanya huku.
Kwa hiyo unacheza filamu na pia unaimba. Katika mfumo wa kucheza filamu au kuigiza upo katika nani gani, tansia gani?
Nimecheza movie kama zipo, unaweza ukanitafuta kwenye Shivani, kuna Isabela, kuna Muda, kuna nini hapa inaitwa Nusu ya Moyo, Picha ya Marehemu, yani zote unanipata.
Na hizo nani movie zote umecheza kama nani?
Shivani nimecheza kama mtu, kama msanii. Isabela nimecheza kama mtu wa kawaida tu. Yani hivyo yani.
Na kingine labda watazamaji wa Temeke Yetu TV wakitaka kukuona jinsi gani una perform ama unaimba nyimbo zako,
Wanaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii. Ukitaka kwenye mambo ya uigizaji unaweza kaandika Simfuko Family, unaweza kunipata. Lakini kwenye channel yangu ya YouTube unaweza kaandika Naili Favor, unaweza kunipata. Kwa kila kitu changu kipo huko mtandaoni, unaweza kunipata hivyo yani.
na mpaka sasa hivi kufikia mwaka huu 2025 kuna ngoma yoyote mpya ambayo hupo nayo
Ngoma mpya ipo. Ipo bado muda kidogo tu naiachia, lakini tayari.
kwamba haiko tayari kuitoa hadharani ama
Amna, ipo hadharani, lakini kuna mambo naweka sawa, kwa sababu hauwezi ukapandisha kitu mtandaoni wakati hujajipanga, maana mziki yani ni mgumu kwa sasa hivi, ni mashindano. Kwa hiyo lazima ujipange, upige hatua hiyo, ufanye hivi ili kila kitu kiwe sawa.
labda kwenye swala la mziki ulishawahi kuwaza kuhusu kuwa na management?
Hicho nahisi kila msanii anatamani kuwa na hicho kitu, lakini kutokana bado najitafuta, lazima tuhaso kama hivi, sio kirahisi kupata management, lakini mdogo mdogo na mimi nitapata, kila kitu kitakuwa sawa.
Na maana unataka kuniambia katika safari yako ya mziki haujawahi kupata management yoyote?
Bado najipambania na mablaza ananishika mkono hivyo hivyo, lakini kupata ile management official bado sijapata, lakini naamini ipo siku nitapata management, mimi maisha yangu yatakuwa sawa.
Kwa hiyo unafikiri kwamba unaweza ukatoboa kufanya mziki pasipo kutumia management?
Ni ngumu sana bila management, kwa sababu bila management na hali yetu hii kidogo inakuwa naona tunaenda studio kiasi chako cha pesa kidogo. Kama unavyojua studio unaweza ukaenda kurekodi na kwambia bwana, sisi tunataka 200,000, kwa 50,000.
Kwa hiyo kidogo kwa na management kidogo unakuta kuna mambo yanakaa sawa.
Kitu gani kilichokusukuma mpaka ukaamua kujihusisha kwenye swala la uimbaji?
Mimi kiufupi muziki nimeanza kupenda ngali bado mdogo. Lakini kutokana na familia yangu kidogo ni ya hali ya chini. Kwa ndo maana naona mpaka sasa hivi bado na hustle, lakini na mimi kila kitu kitanyoka. Muziki ndo kazi, yani muziki ndo kitu ambacho nakipenda kuliko chochote. Yani sipendi kazi yoyote, yani ukinikosa kwenye mambo ya filamu utanikuta kwenye mambo ya muziki. Hivyo yani ndo navyoishi.
Mbona unaonekana bado ni bwa mdogo? Vipi kuhusu elimu, ulishahitimu elimu yako?
Mimi siwezi nikasema uongo. Mimi kutokana elimu yangu mimi nimesha darasa la 7. Kwa sababu kuna mazingira yalitokea katika familia nikashindwa kuendelea, kwa nikajikuta tu inabidi nibaki mtaani.
Na kwenye swala la uimbaji, labda wewe hasa hasa unadili katika aina gani za music?
Mimi napenda sana Bongo Flava. Singeli tu labda bahati mbaya kwa vile msanii achague chochote nafanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia singeli au unapiga?
Sio sana, maana sio kitu ambacho nakifikiriaga sana, lakini mimi nimebase sana kwenye Bongo Flava. Singeli sio sana.
Bana, msanii kama msanii inabidi awe active muda wote, na maana kitu chochote ambacho unaocha kumwambia kuimba inabidi aimbe. Sasa kwa mimi pamoja na watazamaji wa Temeke Yetu TV tunataka utuimbie kionjo kidogo cha singeli ambayo upo nayo kichwani mwako.
Sawa. Mwanzo wa penzi tulikuwa furaha, atina kanena twatutwachana na tutazaa watoto mapacha. Sa kwa nini tena umenacha peke yangu? Ona hali yangu bado tabani, hasa kwa nini umenacha mwenyewe? Tina rudi mwenzako nakupenda bado. Oh, tina rudi na kukumbuka mwenzio. Kama hivyo ndo maana.
Sasa mbona uko vizuri sana kwenye swala la singeli? Kwa nini haujawaza kwamba kwa niingie kwenye singeli ambayo singeli na sasa hivi ndio ni soko kubwa sana sasa hivi?
Sawa, ni soko kubwa, lakini singeli mimi naonaga kwamba singeli ni muziki fulani ambao kwanza singeli ni muziki fulani zamani walikuwa wanasema wazazi ukiingia kwenye mambo ya singeli ni uhuni. Lakini singeli sio kama ni uhuni. Singeli ni muziki wenye vibe, lakini kwamba mimi muziki ambao naupendaga ni Bongo Flava. Muziki nitafanya, muziki wote mimi nitafanya, lakini siwezi nikabezi sana kwenye singeli. Singeli tunafanya tu mradi tufanye, ndio maana unakuta sometime Monda anafanya hivi, anafanya hivi hivyo yani.
Sasa tukianza kwenye swala la wasanii, kwenye upande, tukianza kwenye upande wa singeli hapo hapo, msanii gani wa singeli ambayo unamkubali?
Wasanii wa singeli wapo
Hebu tutajie tu topu watatu.
watatu, mbona wakubali mimi?
Ndio.
Kuna Osam Smart Boy, kuna Elisha, kuna Balaa MC. Basi au kidogo ndo anaweza akanishawishi kuingia kwenye mambo ya singeli.
Tukianza kwanza Elisha kipande chake, utupigie kidogo kipande cha Elisha kidogo.
Elisha mimi naweza kukubali, kuna ile nyimbo nakwambia wewe ni kuna maajabu huna unaweza kunipatilia wewe ni kuna, yani hicho kipande ndo kilifanya mimi Elisha nimpende.
Na Balaa MC.
Balaa MC nimeweza kukubali, kuna nyimbo fulani nakwambia halo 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 wewe nani da ina maana namba ulifuta serious umenisahau kabisa, sawa kitambo kidogo miaka sasa imepita hivyo yani.
Basi basi basi, nyimbo sio ya kwako hiyo.
Oh,
Ebana, huyu ni msanii wa kizazi kipya ambaye anapatikana hapa Chamazi maeneo ya Mbande, na hapa tunamwachia atupe ladha ya kitu ambacho au nyimbo yake ambayo yupo nayo. Ebana, uwanja wa kwako.
Sawa. Ulisema nisitume meseji kwenye simu yako, wala nisisubutu kupiga kwenye namba yako.
Mwenzako uvumilivu umenishinda, nikwambie, bila wewe siwezi, kaujue, kwani kosa langu nilipi dari, basi uniambie, maana sielewi na kesha nalia, aiyeye, wala sina nia mbaya na kusalimu nilikumesi, msalimu na mwenzangu walioteka moyo wako, ila kinachoniuma ni mazoea, mazoea, nilimzoaga vibaya, ni mazoea, mazoea, akanidekeza mwaya, ni mazoea, mazoea, nikampendaga sana, ni mazoea.
Ah, mazoea, mazoea ni mazoea, mazoea. Ah, e bana, e bana, inatosha, inatosha, inatosha. Labda mtu akitaka kukusapoti inakuwaje?
Kama atatokea mtu ambaye anataka kunisapoti, kusapoti kazi zangu, mimi nipo tayari, sina kipingamizi chochote, na akinihitaji anaweza akanipata kwa namba 0789373391 mwisho. Unaweza ukanipata kama kwenye mambo ya filamu, unaweza ukaandika Simfukwe Family, kuna namba zake pale, unaweza ukanipigia, ukampigia, unaweza ukanipata muda wote unaohitaji. Tunaweza tukafanya kazi. Kama kuna mtu anahitaji kunisupport kwenye kazi zangu ya muziki, mimi nipo tayari kufanya chochote, na pia nipo tayari.
Kwani kwenye media zote labda Facebook, Insta au haupo?
Nipo popote. Ukiingia Facebook unaweza ukaandika Nile Favor, ukiingia TikTok unaweza ukaandika Nile Favor, YouTube channel unaweza ukaandika Nile Favor, yani mtandao wote unaweza ukanipata kwa kutumia jina hilo.
Ah, e bana, shukrani sana.
Nashukuru.
Ah, huyo alikuwa ni msanii ambaye anapatikana hapa Mbagala Kisewe, ametuelezea safari yake ya maisha. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni mimi mwanahabari wako Hassan Nasoro wa Temeke Yetu.